Kiliturujia na maisha ya kila siku. Na mada hii labda nimhabarishe mpendwa msikilizaji kwamba ni mada muhimu sana kwa sababu zifuatazo. Moja, kwa kweli wengi wetu tunashindwa sana kutofautisha hadhi au aina za ibada tunazoadhimisha, na hivyo tunafikiri kwamba ibada zote ni sawa, na hata maandalizi kwa kudhani kwamba zote ni sawa, maandalizi yetu tunayofanya tunafanya ambayo hayastahili hiyo ibada yenye hadhi hiyo tunayoiadhimisha. Lakini la pili ni kwamba wengi wetu tunashiriki ibada au kwa mazoea au kwa sababu ni amri. Yaani kwa kuwa ni amri ya kanisa kwa mfano, basi mimi nakwenda kwenye ibada kwa sababu naogopa kuadhibiwa na Mungu kwamba sikuhudhuria ibada labda siku ya Dominika au hata siku ya sherehe ambayo imeamuriwa.
Imeamriwa, ndio.
Na sababu ya tatu ambayo nahimiza sana kwamba fuatilia vema kipindi hiki cha Shiriki Liturujia Utakatifuzwe, ni kwamba wengi wetu tunafikiri kwamba ibada mlengo wake mkubwa ni Mungu tu. Lakini kumbe kuna upande wa pili kwamba ni kweli mlengo wa kwanza ni Mungu, lakini pia kuna mlengo mwingine ambaye tutahabarishana katika kipindi hiki.
Kwa hizo changamoto kwangu mimi nazichukulia hizo ni changamoto kama ambavyo umeeleza baba. Pengine sasa nini kifanyike ili kuepukana ama kuondokana na changamoto hizi?
Kama kanisa na kama safari ya kiimani, kwa kweli ni muhimu sana mafundisho ya kina yaendelee kutolewa. Na mafundisho haya yanaweza kutolewa kwa namna mbalimbali. Inaweza kuwa ni semina, inaweza kuwa ni kongamano, kuna vipindi vinavyofanyika katika madarasa, lakini pia hata kutumia njia za upashanaji habari kama vile redio, luninga, na hata siku hizi kwa bahati nzuri sana media imeruhusu tuweze kutumia hata mtandao kuhabarisha, kuinjilisha na kufundisha. Kwa hiyo hata mambo yanayohusu liturujia tutumie hizo mbinu zote ili mafundisho sahihi yawafikie watu na waweze kushiriki vema ibada na liturujia mbalimbali wanazoadhimisha. Lakini pia tunasema kwamba ili kufikia hilo ufahamu wa aina hii, basi kama nilivyosema hapo awali, inapaswa sana sisi tunaoshiriki hizo ibada na maadhimisho tutambue kwamba tulisema mlengwa mkubwa wa ibada zetu ni Mungu kwa sababu anastahili. Lakini mlengo wa pili ni sisi wanadamu. Na tunaposema wanadamu tunamaanisha wazima na wafu.
Wow.
Kwa hiyo mimi ninapohudhuria ibada hiyo niwe na moyo huo kwamba kweli kuna kitu nakitoa kwa Mungu, lakini pia kwa manufaa yangu.
Kwa manufaa ya muamini lakini pia wasikilizaji wetu katika ujumla wao, maadhimisho haya ya kiibada ya Kanisa Katoliki tunaweza kuyatofautisha vipi?
Tulishajifunza mara kadhaa tena katika vipindi vilivyopita, na mimi mara zote napenda sana hata kurudia kitu tulichojifunza kwa sababu ile ile moja kwamba marudio ndiye mama wa majifunzo. Tulisema kwamba ibada zetu za Kikatoliki ziko katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni ibada za kiliturujia. Tunaposema ibada za kiliturujia, tulisema tunamaanisha misa takatifu, adhimisho la masakramenti yote, na pia sala za nyakati, au wengine wamezoea kuita kwa maneno rahisi tu masifu.
Ndio.
Lakini kundi la pili ambalo pia limeenea sana tena kwa kasi, utaona watu hata wanafanya safari ndefu za hija, basi ni ibada moyo, au lugha nyingine tunasema ibada pendevu, devotions, kama vile kusali rozari takatifu, novena mbalimbali tunazozifanya, hija mbalimbali, ni zile ibada ambazo zinaazimishwa nje ya misa takatifu. Na kabla basi ya kuzama hata katika maadhimisho ya aina hiyo mbili, ningependa sana katika kipindi hiki kuanza kutafakari au kufundisha juu ya kitu kimoja ambacho kwa wengine kinasumbua sana. Watu daima wanauliza, hivi tusali Sabato au tusali Jumapili? Na kwa hiyo lazima tuwaze vizuri hata katika kipindi hiki juu ya toka Sabato mpaka Dominika, suala ambalo kama nilivyosema hapo awali linatuandaa hata kuelewa maadhimisho mengine ya ibada ya kanisa letu Katoliki.
Hapo hapo kwenye kutoka Sabato hadi Dominika, na naweza nikaichukulia mimi kama mada ndogo. Natamani sasa baba utufafanulie ili tuweze kutambua utata huu wa Jumapili ikoje ikoje.
Tuseme kama ilivyo desturi yetu kwamba ukiwakuta watu wamekusanyika utauliza Kuna nini leo, nini kwa hapa, kuna nini?
Mhm.
Na hivyo basi, ili kujua maana ya siku au jambo ni swala la muhimu sana. Na juu ya mada ndogo hii juu ya utata kwa mfano wa Jumapili, kuna mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza. Lakini hapa ninachotaka kusema basi, udhaifu wenyewe wa neno lenyewe tu la Jumapili juu ya desturi ambayo imeunganishwa hiyo Jumapili.
Mm.
Watu Jumapili wanasema ni moja ya siku za weekend yeah.
Mm.
Na kwa hiyo hata kuiishi wanaishi hivyo vya kiweekend weekend yeah.
Eh.
Hata kama kumbe hiyo Jumapili ina maana kubwa zaidi ya kushiriki weekend yeah.
Baba, udhaifu huo wa neno Jumapili ukoje hasa?
Neno Jumapili kwa kweli limezoeleka kama ambavyo nimesema hapo awali. Ndio maana basi inasikika mara kwa mara. Leo ni Jumapili kwa mfano ya tatu ya Majilio. Leo ni Dominika ya 22 ya mwaka wa kawaida kama tulivyoazimisha Jumapili iliyopita, na hata Jumapili inayokuja itakuwa Jumapili ya 23.
Mm. Mm. Ndio.
Haya ni mambo ya kawaida tu, na hata wakati mwingine juu ya Jumapili tutasikia kwenye matangazo hasa ya vigangoni watasema kwamba padre Jumapili ijayo hata kuwepo. Kwa hiyo tutafanya ibada ya Jumapili bila padre.
Mm. Ndio.
Jumapili ni neno ambalo linalotajwa, linalosikika. Lakini turudi sasa katika misingi yake. Katika Kiswahili tunapohesabu siku kwa kweli, au tunapohesabu vitu, daima tunaanza na moja. Utaona watu wanaanza kusema 10, 20, 30.
Mm.
Ni mara chache tu kwenye ile michezo kwa mfano labda ya kukimbia sijui na farasi, watakapoanza kuhesabu wataanza 3, 2, wakifika moja ndipo risasi inapigwa hewani, wale wa farasi wanaondoka.
Mm. 2, 1. Wanaanza
Lakini kikawaida tunapoanza kuhesabu tunaanza 1, 2, 3, 4 na kuendelea.
kuendelea.
Kwa hiyo Jumapili ni siku ya pili katika juma, na tunatambua kwamba siku ile ya kwanza katika matumizi ya kawaida ingehusisha Jumamosi. Lakini ukisoma simulizi kwa mfano linalohusu ufufuko wa Kristo, utasikia kwamba alifufuka siku ya kwanza ya juma.
Mhm.
Hapa waamini wanaweza sasa kuingiwa na aina fulani ya utata. Sasa tusali siku ipi?
Mm.
Siku ile ya Jumapili au siku ya Sabato? Kama nilivyosema hapo awali, ni neno tata, lakini basi hata utata huo tunapenda kuufafanua katika kipindi hiki kinacholenga mambo ya kiliturujia.
Kuna namna yoyote baba ya kuepuka ama kuondoa kabisa utata huo?
Ndiyo tulichosema hapo awali, mafundisho ya kina yatasaidia, lakini basi namna nzuri nyingine ni kuelewa vizuri namna ambavyo Wayahudi wanavyohesabu siku za juma.
Mm. Mhm.
Wayahudi kwa kweli walihesabu siku zao kuanzia siku ya kwanza mpaka ya sita, na siku ya saba nayo ndiyo hiyo ya mwisho, ndiyo walioita Sabato.
Mhm. Mhm.
Hivyo Yesu sisi tunasema kwamba alifufuka siku ya kwanza ya juma na si siku ya pili ya juma, kama neno ambalo Jumapili linavyoweza kuwafanya watu waelewe hivyo.
Mhm. Ndio.
Hivyo neno linalopaswa kutugusa ni Dominika au siku ya Bwana. Kwa Kilatini ingeitwa Dies Domini, yani siku ya Bwana, na kwa lugha zingine basi tunasema kwamba inaitwa Kyriake Hemera kwa lugha zile za kule za Kiaramaiki na nini.
Mhm.
Basi sasa ili tuweze kuboresha lugha yetu ya kiliturujia ni muhimu sana tujizoeshe sasa kutumia ili neno Dominika lichukue nafasi ya Jumapili, kwa sababu ni istihaki kweli ya kidini tunapotumia hasa Dominika. Tunapotumia Jumapili tu ndo mtu anahusianisha na weekend, sawa?
Ndio.
Basi tunasema kwamba huu ni ukweli ambao hata kamusi sanifu ya Kiswahili kwa mfano ya mwaka 1981 inatambua kwamba neno haswa linalopaswa kutumika katika istihaki katika mazingira ya kidini ni Dominika. Na hilo Dominika basi tumesema kwamba ni neno hasa ambalo tunapaswa kulitumia. Basi ili tuweze kumudu hilo badiliko, ndipo tunazungumza kwa mfano juu ya imani na ibada, lakini tutumie hasa hilo neno tulilosema ni Dominika, kwa sababu ndilo ambalo halina utata katika kueleweka. Tukumbuke kuwa lugha yetu ya Kiswahili imechukua neno juma toka katika lugha ya Kiarabu.
Na kama ambavyo hata maneno mengine yametoka katika kwa mfano Kijerumani, kwa mfano neno shule, kwa kweli ni neno letu la Kiswahili tulilolitoa katika Kijerumani. Kuna maneno mengi tu kwa mfano yametokana na lugha kwa mfano ya Kiingereza na lugha nyingine za hapa duniani. Basi sisi tunapoongea mambo yetu ya kiimani, basi turudi tena katika misingi. Tutarudi kwenye misingi ya Kiyahudi, tutarudi kwenye misingi ya Kigiriki, lakini pia tutarudi katika lugha ile rasmi ya kanisa, ile lugha ya Kilatini. Kwa hiyo Dominika ndiyo inayomaanisha siku ya Bwana. Tumesema Dies Domini, neno hilo tulitumie ili tusipate utata katika kuelezea mambo yetu ya kiimani na mambo yetu ya kiibada.
Tubaki hapo hapo baba, na desturi hii ya inayoota mizizi ya weekend ikoje?
Tatizo hili tuseme watu wengi wameliona, na mtu mmojawapo ambaye aliliona akaona ni afadhali arudi kama nilivyosema kwenye siku ya Bwana ni Papa Paulo, Yohane Paulo wa pili. Yeye katika waraka wake aliyouita kabisa siku ya Bwana, akaandika kwa Kilatini Dies Domini, namba 4 ya waraka huo, basi kwa kweli alielezea vizuri kuhusu desturi hii ya watu kuhusianisha Jumapili na weekend au mwisho wa juma, yaani siku ya Jumamosi na Jumapili, kwa kuwa ni siku za mapumziko, watu hawaendi kazini, basi na hivyo zinabebeshwa mambo mengi. Ukimwambia mtu ataje ratiba yake ya Jumapili au hiyo ya siku ya Bwana, utaona ana ratiba nyingi na ndani mwake pengine hata ibada hamna, kuhudhuria ibada. Mambo kabisa.
Tumuulize Nemes.
Nemes anaweza kuulizwa na atatoa, lakini huyu anaenda kanisani, haina shida.
Mpaka amekumbuka kwenda na leo, huwa anaenda.
Kama siku za wiki Juma ameenda Jumapili sina shaka, lakini hata hivi nitafuatilia kwa karibu mambo haya.
Ni kweli.
Lakini tunasema kwamba yanahusiana hata na utamaduni, jamii, siasa, michezo na burudani. Hiyo siku ya Bwana watu wamejaza, anajua kwamba saa 10 kuna anacheza sijui Simba na Mtibwa na Yanga.
Na Yanga labda.
Baadaye kuna mambo ya kijamii ya kitu kwenda naenda kumsalimia rafiki, lakini hatari kubwa ni kuacha ile lengo la msingi. Hivyo siku hizi mbili ya Jumamosi Sabato na Jumapili au Dominika ambayo sisi tunasema kwa kiibada, basi zinalundikwa. Utaona mikutano, matamasha, mabonanza, promotion na michezo mbalimbali. Na matokeo yayo sasa utaona kwamba tunasahau, na wanaosahau hasa ni vijana. Uwaze kwa mfano vijana ikishafika tu Ijumaa jioni ndio wanawaza sasa ratiba yao ya kwenda kwa mfano disco kufanya nini, na kwa hiyo wanafanya kwa namna ambayo kana kwamba dunia inataka kuwatenganisha hao vijana na upendo wa Kristo kwa kutumia mvuto wa burudani, sherehe na anasa. Paulo anapoandika waraka wake kwa mfano kwa Warumi sura ya 8 aya 35, tukumbuke yale maneno yake, anasema ni nini kitakachonitenganisha na upendo wa Kristo? Na kwa hiyo ninaporatibu kwa kweli hizo siku ambazo zinaitwa za mapumziko, nisijinasue na upendo wa Kristo, nibaki katika upendo wa Mungu. Na kama vile ambavyo mchungaji yeyote wa wanyama wa kawaida tu anavyoshika tama akiona kwamba zizi lake ni tupu, hivyo hivyo hao wachungaji wa kiroho kwenye makanisa wanapoona kwamba muda wa ibada umefika na watu hawapo, kwa kweli wachungaji wanajiuliza maswali mengi sana. Wamesema labda nilikosea wapi katika kuwaunda waamini wangu, nifanye nini zaidi? Lakini basi kuna kweli mengi yanahusianisha, kwa mfano fashion za weekend, watu wanatumia Dominika kama siku yao ya kwenda kwa mfano kufanya jogging, kufanya mazoezi, kisha kujiunga au na vyama fulani fulani. Na hasa inapofikia sasa mambo ya kumwagilia moyo, mambo ya nyama choma, hapa mtu anasahau kabisa kwamba siku ya Bwana anapaswa aiishi kitakatifu kwa sababu ni siku ya Bwana. Kwa hiyo basi nihitimishe kwa kusema kwamba kiimani tena Kikatoliki, Dominika iwe ni siku rasmi, siku rasmi ya adhimisho la Ekaristi. Baada ya adhimisho hili la Ekaristi, tujitahidi bado kuishi mengine yote kwa namna ya kiibada, kwa namna ya utu, kwa namna ya utakatifu.